Ameleta msichana mwenye alidrop shule. This
Naangalia upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu. Nikijilambalamba mdomo.
And then there's one thing. Now anafanya assignment kwa class. Hakuna socks, alikata. Yaani socks imeisha.
Mwibura kuza abana banyingi wa magumana yagagosi abungulaza sirijongo ababunga yokulya nawe kushajamba inzara yazimare josi pe nulebe kunu muremi awa abalili mai bilindo mwashagi nakashagira bishaha bishaga mashagi mashagaru na matanya natyagi na matya batanyaza tya.
NEMIS. Hii ni njia serikali inatumia kurejesta wanafunzi wetu, na tulihitaji birth certificate ya mwanafunzi, identity cards za wazazi, KCPE certificate ya mwanafunzi, telephone number ya mzazi. Na hiyo itatumiwa na serikali kuletea huyu mtoto wako zile pesa tunaita Free Day Secondary Education Fund. Hii ndio pia serikali inatumia kurejesta huyu mtoto kwa hospitali kupitia kwa NHIF. Tusipokuwa na hizi details, huyu mtoto hataonekana kwa hiyo list, kwa hivyo hataletewa pesa na itabidi sasa ulipe full fees. Kuna wale wazazi hawakutupea hizo vitu kwa njia inayofaa, na nilishangaa sana, kuna mzazi alikataa kupeana kitambulisho, akasema wanataka kuuza shamba yake. Tafadhali tusaidiane ili watoto wetu wote wawe registered.
Umetukuka, enzini mwako umebarikiwa, unastahili kuwa.
Ha? Mnataka tusaidiane aje? Mtalipa? Mtalipa? Kuna pale kwa kona kwa fence tukabiliane na hili janga la uhusiano kwa shule. Tusaidia wanafunzi wetu na watoto wetu kwa jumla, ili tuone vile tutakabiliana na hili.
Tulipokuja kwa hii shule tulipata hii nyumba imekaa hivi, lakini kufikia sasa tunaweza kusema kuna maendeleo makubwa. Principal amesema tulipokuwa hapa tulipata shilingi milioni 5.6. Ingelikuwa tumesonga mbele, lakini tulikuwa na fundi mwingine ambaye alikuwa anajenga hii nyumba, ikawa mpaka tuende na sheria tumtoe polepole, ndipo tumechukua muda mrefu. Lakini kufikia saa hii ningependa kusema kwamba mnaona tumeanza kuleta hapa material, kuna ingine imejaa kwa hii class, na siku ya leo tunampa mjenzi mpya ambaye ataendelea kujenga hii nyumba yetu kuanzia hata kesho. Today we are handing over to our architect. I saw him here, Mr. Bernard is our new contractor ambaye anaenda kujenga. Kwa sababu ya mambo ya kutoa mjenzi huu kwa kuweka kwa mwingine, ndipo tukaenda polepole. And najua kwamba watu wengi waliuliza what happened after getting 5 million hapo chini, ilikuwa sababu hiyo. Lakini kufikia saa hii tuko tayari, and once we hand over this building to our new contractor, we are expecting that ataturudishia nyumba tarehe 30 November. By tarehe 30 November hii nyumba tutakuwa tumemaliza mpaka ambapo pale tunaendelea.
Mimi ni mmoja wa directors wa Gango Enterprises. Tuliweka Gango Enterprises kwa ufupi, but kwa urefu huwa inaitwa Go and Never Get Out Company Limited.
Na ninashukuru kwa fursa ambayo tumepatiwa. I'm very much sure 100% marks ilikuwa awarded na tukawa number 1. Nikiwa hapa nasema hivi, tunaenda ku abide kwa building code ile itatuwezesha tukuje na standard mzuri na building mzuri ambayo itaishi ama itadumu kwa miaka nyingi.